Saa 3. Tuendelee. Wabunge na maseneta wametoa maoni tofauti kuhusu hotuba ya Rais Ruto mwaka mmoja akiwa kwenye utawala. Kulingana na mbunge mteule John Mbadi, hotuba hiyo ilikuwa ya kuuza sera tu ambayo ilifaa kumalizika baada ya kampeni. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, hata hivyo, alitetea hotuba ya rais akisema ilizingatia serikali ambayo inajali wananchi.
Wabunge hii leo wakusanyika katika bunge la kitaifa kujadili hotuba ya Rais Ruto iliyotolewa wiki iliyopita. Kwa mjibu wa kiongozi wa wengi katika bunge hiyo, Rais Ruto alionyesha kuwa ni kiongozi ambaye anawajibika katika kazi yake.
And he stated that was to come and give an account to the people of Kenya on the measures taken by their government under his leadership to give full expression and effect to the soul of our constitutional dispensation by implementing our national values and principles of governance asserted in Article 10 of our Constitution.
Aliendelea kueleza zaidi kuwa wananchi waliridhishwa na hotuba hiyo ya Rais Ruto na kuonyesha kuwa nchi inaelekea pahali pema haswa katika kurejesha uchumi wa nchi.
Excitement, Honorable Speaker, and satisfaction that we have a president who now appreciates that this is a government that belongs to the people of Kenya. And in his opening statement, Honorable Speaker, he spoke to the measures being taken by the people's government. And if I may paraphrase, Honorable Speaker, actually read out, he said the measures taken by their government, the people's government.
Hata hivyo, mbunge aliyeteuliwa John Mbadi alishutumu hotuba hiyo akisema kuwa ilijaa sera ambazo zilifaa kuisha baada ya uchaguzi, akisisitiza kuwa kuna mambo muhimu ambayo angewasilisha mbele ya bunge.
Mr. Speaker, the president sold us hope. And today I've also listened to the majority leader. He has sold us excuses. So, Mr. Speaker, I just want to remind the two leaders that you cannot sell hope and excuses 14 months into your leadership. I want to remind them that this administration has taken 25% of the time that they were given by the people of Kenya, if at all the people of Kenya gave them.
Katika bunge la Seneti, kiongozi wa wengi Boni Khalwale alisema kuwa nchi iliridhika na hotuba hiyo, kushawishika kuwa nchi inaelekea mahali pazuri licha ya changamoto zinazoshuhudiwa.
I don't want to make the mistake of taking a lot of time in moving this motion, walking through the same speech, which members are familiar with. But just allow me to make a few points of highlights. The first one, Mr. Speaker, being the fact that the country was impressed with the president's commitment to the need for us to transform this country.
Seneta Sifuna hata hivyo alishtumu hotuba hiyo akisema kosa kwake kwenye bunge hiyo wakati wa hotuba hiyo ni kwa sababu alijua Rais Ruto angewapotosha wananchi. Alieleza kuwa hotuba hiyo rais ilifaa kwa kuhusu hali ya wananchi bali si hali ya serikali.
Mr. Speaker, is doing the very same things. In fact, this year alone, it has bludgeoned more people than Moi bludgeoned during the time for multi-party democracy. As a leader of the opposition, I know that I have a right under Article 35, a right that Boni and his generation fought very strongly for, for me to be able to express my disaffection with the policy of government by protesting, by picketing. Now,
Haya yanajiri siku chache baada ya Rais Ruto kutoa hotuba yake, huku upinzani wakikosa kukubaliana na hotuba ya Rais Ruto. Masi Wanjiru, Runinga ya KU.